Yako ndiyo bishara yako, lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Usiidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala wa rafa'na laka dhikrak. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chetu hiki cha fasiri za ndoto zetu, na mada yangu leo hii kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala inaitwa Suratu Al-Imran fil Manami, kuiota Suratu Imrani usingizini. Suratu Imrani ni sura kubwa sana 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 katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Sasa ukaota usingizini unaisoma Suratu Imran, au ukaota unasoma aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika Suratu Imrani, au ukaota unasoma kipande cha aya kinachopatikana katika Suratu Imrani na mengine mengine mengi tu ambayo yaliyopo katika Suratu Imrani. Basi inshallah kaa hapo uweze kujua nini maana yake. Lakini kabla sijaendelea, nipende nikuambie kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli hii pendwa. Na kama wewe ni mpenzi wa kutaka kujua ndoto zako zote zinazojiri katika maisha yako, kujua fasiri zake na maana zake, basi ni muhimu wewe kusubscribe chaneli hii ili kila fasiri za ndoto zinavyotoka uendelee kuzipata kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunasema Suratu Al-Imrani fil manami, kuota Suratu Imrani usingizini. Tunaanza kwanza kwa nukta ya kwanza kwa kusema haya yafuatayo kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Suratu Al-Imran usingizini na sura yote akaimaliza kwa kuisoma, au akaota kasoma aya miongoni mwa aya ya Suratu Al-Imran, au akaota kuwa anasoma kipande cha aya miongoni mwa aya za Suratu Al-Imran, basi njozi hiyo inamjulisha fasiri hizi zinazofuata kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, tunasema ama fasiri ya kwanza tunasema utakuwa na hadhi miongoni hadhi ndogo katika familia yako. Utakuwa na hadhi ndogo katika familia yako. Ama fasiri ya pili tunasema utapata mtoto baina ya ujana na uzee wako. Utapata mtoto baina ya ujana na uzee wako. Ama fasiri ya tatu tunasema utakuwa ni mtu mwenye kusafiri mara kwa mara. Hiyo ni fasiri ya tatu. Au fasiri ya nne tunasema utakuwa mwenye kuheshimika na chaguo la watu wengi. Utakuwa ni mwenye kuheshimika na utakuwa ni chaguo la watu wengi. Ama fasiri ya tano tunasema utajiepusha na kila lililo chafu, ndiyo maana yake. Ama fasiri ya sita tunasema utakuwa unajadiliana na watu kuhusu dini zao na kuwalingania Uislamu, yani utakuwa muhadhiri. Ama ya saba, fasiri ya saba tunasema utapata riziki nyingi na baraka. Ama fasiri ya nane tunasema utasifika kuwa ni mwenye akili nyingi na maarifa mengi, na watu watakusifu kwa sifa nzuri wanazozijua wao wenyewe, ambazo hata wewe mwenyewe huzijui. Utapewa sifa za kila aina. Hiyo ndiyo maana ya fasiri ya ndoto ya kuota Suratu Al-Imrani fil manami, kuota Suratu Imrani usingizini. Sasa hizi fasiri zimekuja ni nyingi kwa nukta hiyo, Lakini tutaweza kuzitofautisha ikiwa edha umesoma Suratu Imrani yote mwanzo mpaka mwisho, basi ndipo ukaweza kutoka katika ndoto yako, basi tutaweza kupata ni fasiri ipi katika hizi, au tutaweza kupata fasiri ni ipi katika hizi, kama utaweza kuota tu aya miongoni mwa aya iliyopo katika Suratu Imrani, basi kwa aya hiyo tutaweza kupata moja ya fasiri hizi nilizokutajia, au katika fasiri hizi nilizokutajia tutaweza kupata moja ya fasiri kama utaweza kuwa umeota kipande miongoni mwa kipande cha aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika Suratu Al-Imrani. Yote kwa yote, wewe ndio unayejua nini ulichokiota kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, nitaishia kwa nukta hiyo katika njozi hii ya kuota Suratu Al-Imrani, lakini kabla sija kuaga, nipende kuambia kwamba ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu ndoto yako inakuja kubashiria yale mazuri ambao unatarajia kuja kuyapata, au yale mazuri ulionayo kwa sasa, au yale mazuri uliokuwa nayo hapo kabla. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto yako inakuhofisha yale mabaya yatakayokuja kukupata, au yale mabaya ulionayo sasa hivi, au yale mabaya yaliyokwisha kukupata. Lakini pia ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto yako inakuja kukuelezea muda wa nyuma, muda wa sasa na muda unaokuja. Kwa hiyo usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona si lolote si chochote ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Itunze ndoto yako na mfuate mfasiri mzuri wa ndoto yako akufasirie ndoto yako, lakini pia uweze kupata ushauri kwa ndoto hiyo. Ikiwa kama ni ndoto ni mbaya, akupe ushauri nini cha kufanya. Ikiwa ni ndoto ni nzuri, akupe ushauri nini cha kufanya. Naamini kwa hali kama hizi tutaenda kuyaibua yale matukio makubwa kabisa mazuri, yale lile zuri ambalo ulilobashiriwa, tukio lake tunaenda kuliibua. Lakini pia kwa utaratibu huo, yale mabaya ambayo tuliyoelezewa katika usingizi yanayotarajia kutupata au yapo sasa hivi, basi tunaenda kuyaondosha kwa utaratibu maalum, kwa ushauri ambao utakaopatikana katika ndoto zetu hizi. Inshallah, niseme hapo chini pia kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli hii, na kila zuri tunapotoka tutaendelea kuyapata kwa urahisi zaidi. Niseme dumtum fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.